Mtazamaji wa KTV TZ Online, kila binadamu anapokuwa mtu mzima ana mategemeo ya kuoa ama kuolewa, na hakuna anayetegemea kuishi yeye na familia yake katika maisha ya tabu na yenye kudhalilika. Hii imekuja baada ya kukutana na Halima Zaharani, mama mwenye watoto 7, anayeishi maeneo ya Fuoni Mambusasa. Mama huyo alikuwa anaishi Pemba. Kutokana na ukali wa maisha, dada yake ambaye naye ni mjane alimkaribisha Unguja ili waendelee kuganga maisha, na hapa anatuelezea baada ya kufika Unguja mambo yalikuwaje.
Mimi niko katika maisha duni sana, pakulala sina, watoto wangu hawasomi. Nimetoka mimi nimeshaenda mahakamani Mwanakwerekwe, nikaenda nikaambiwa niende ustawi wa jamii, nikakutana na Alhaji. Alhaji akamwita huyu baba watoto, akaja. Na alipokuja siku ya tarehe 7 mwezi wa 12, alipokuja akasema mimi watoto nawataka na nitawachukua. Alhaji akanambia kama mama kakubali haya, nikamwambia haya, kwa sababu na mimi peke yangu watoto siwawezi. Lakini hatima yake yule baba baada ya kuondoka pale, yani mimi sijapata simu yake, sijapata salamu zake, sijapata yani chochote kupitia kwao wala kwao. Na mpaka sasa hivi mimi wala watoto nikiendelea nao kukaa nao na watoto wanasoma, na sasa hivi hata ile pesa ya kuingiliza shule mimi sina pesa ya uniform, sina pesa lolote, yani ya kwamba watoto wangu angalau waendelee na kusoma. Hiyo sehemu ya kuishi wenyewe sina, makazi yangu mabovu, hata chooni mimi ndugu yangu nalala, na wewe mwenyewe utaenda kuona na utahakikisha. Na huyu baba yani baada ya kwamba amenioa mimi, kanioa ikiwa yeye mwenyewe maskini. Mimi kazi zangu za kununua samaki na kukaanga, tumedima ndani ya maisha. Maisha tuliodima, mimi nakaanga samaki wisho nikana kiwanja nimekinunua pale Meltano Fuoni, lakini haikuwa riski, ile kiwanja kikachukuliwa na watu wengine, nikakosa moja kwa moja. Akanishawishi kama tuende tukajenge Meltano, lakini hatukuandikiana, mashahidi wapo. Hii leo nyumba kaichukua kaikodisha watu, watoto wanapata shida, sina pa kulala nao. Yani amekuwa maisha yangu duni duni, hata kile chakula yani kinanipiga chenga, nisaidiwe na majirani na ndugu zangu, na hao ndugu wenyewe na wao ndo kama hivyo hali yao, hawajiwezi, kila mtu ana watoto 10, 15. Yani maisha yamekuwa duni laisan kiasi. Huyo mume tulioachana yani sijahi kumuona hapo anapoishi, lakini nasikia upo Jang'ombe huko mabonde ya Tomondo, mabonde ya Mpunga ndiko ambako anaishi. Na nilienda siku moja kwa kaka yake nikamwambia kama huyu nani, mwambie hawa watoto hata uniform yani awasaidie, yani wapate endezo shule. Yani huyo kaka yake akanambia mambo ya kike na mambo ya mwanamume na mwanamke mtamaliziana wenyewe. Kwa hiyo mimi kabidi sina jinsi, na nikamwambia mjomba wake, yeye kweli kakusudia mimi kunidhulumu, lakini hata kama yeye kakusudia mimi kunidhulumu, lakini hawa watoto hawajali. Jibu analojibu, sio tutakukomoa na watoto wako, na mimi ndio nimo nakomoka kwa sababu ninao watoto wangu, lakini vile vile mimi watoto wangu siwatupi na nitaendelea kuishi nao hivi hivi itakavyowezekana vyovyote kwa Mungu.
Bi Halima anauza samaki. Anasema kipindi anaishi na Haidari Ali Hamisi ambaye alikuwa ni mume wake, walisaidiana kwa hali na mali kujenga nyumba ili mradi tu maisha yaende sawa. Lakini cha kushangaza, nyumba wamejenga, mwanaume hamtaki tena, yeye pamoja na watoto wake. Na hapa anatuelezea hali ilivyokuwa.
Mwanzo wa kunioa kiwanja ni chake, kwa kile kiwanja ni chake, lakini mimi mwanzo wa kunioa alinioa akaniweka Jang'ombe. Jang'ombe ikiwa pana mjomba wake alikuwa anaitwa Mzee Omari Masiliano. Sasa ikawa kule kanyanyua kama chumba, lakini hakijesha. Yeye akaa hana kazi, afanya kazi hapa bekari. Mimi mwenyewe nakaanga samaki nauza genge la Jang'ombe. Tukaenda hivyo hivyo, yule bwana akanambia tujenge hii ya kwako, ya kwangu, hata nikimaliza nitakusaidia ya kwako mil 5. Kwa bahati yangu mimi ikawa si riski, ikachukuliwa. Sasa mimi nyumba imeshakwisha kila kitu tayari. Wakati mimi kuna siku nimenunua vifuko kama 35 nikampa jamaa anaitwa Babu Ali Kiziwi na yupo Magengeni Bububu.
Akanipigia matofali. Kuna mdogo wangu anaitwa Adam Hamisi. Nimeenda siku ambayo tuwaezeka, nikamwazima bati 25 na yuko hai. Ukimuuliza atakwambia hichi kitu ni kweli. Kokoto nimegonga mimi kwa mkono wangu. Kuna mdada anaitwa Saumu, mmoja mama yake ya ananiona, na kokoto ndio nilizotilia linta nyumba ile yote. Kuna siku kunauzwa miti Mji Mkongwe kama mnafahamu. Akanambia kuna boriti zinauzwa shilingi 80,000 kwenye kibubu chako muna nini? Muna pesa. Nikamwambia sijakifungua, kufungua mna hela nyingi sana. Akaenda akachukua shilingi 80,000 nikaenda kununua miti. Akachukua ile hela akaenda kununua maboriti, yani korija 8, ikaja ikaezekwa. Kwenye kuezeka bati zake zote zilikuwa 55, zake kanunua mwenyewe kwa hela yake. Lakini bati zile zikaa kidogo, bati 25 mimi nikatoka nikaenda kwa mdogo wangu Adam. Nikamwambia basi kama hutaki hivyo, nishushie hivyo vitu vyangu, nishushie hizo tofali zangu ambazo ndizompa Babu Ali, kwa sababu nina uhakika kama nimempa mtu kuzipiga, na hizo bati nilizokwenda kuchukua kwa Adam, mwisho nimeenda kuchukua upatu nikamlipa Adam pesa zake pia zishushe humo ndani ya nyumba yako. Anaambia wewe huna chako na wala huna lako na wala huna haki yako. Sasa mimi sina haki yangu wala sina langu. Hawa watoto je, utawaweka ndani ya maisha gani au mazingira gani? Watoto ndio hawa hapa. Kuna yule pale mmoja mwanamume ni mgonjwa wa macho, jicho lake hata moja halioni. Uwezo sina, nimekaa chini hapa na nyinginyia kuona haoni vizuri. Ikifika usiku ndo kuzidi. Kwa hiyo mimi ndo nimo ndani ya maisha haya mpaka sasa hivi nihangaike. Siku nyingine watoto hatakula hawana. Si unajua hata kama hao saizi kipiga penga naona anafika hata 30 waliomo ndani mwetu. Nyungu ile pale sidhani kama atashiba. Almradi tunaishi maisha ya mtihani.
Tulizungumza na dada wa Halima Bisiti Zahrani. Kumbuka naye ni mjane. Anasema anahisi aliachwa kutokana na kuzaa sana, kwani ana watoto 6 hadi sasa, na sehemu anayoishi ameazimwa tu muda wowote mwenyewe akitaka nyumba yake. Hawajui wataelekea wapi.
Baada ya kuona kutokezewa na dadangu matatizo, alikuwa yuko Pemba, mimi nilikuwa niko huku Fuoni. Iliniuma sana. Japokuwa sina uwezo na mimi kuna nyumba tu nimliazimwa nikae na baba tu, wala simjui, ni msamaria mwema tu. Hapana budi kumwona dadangu anateseka. Ikabidi na mimi nikamwita aje hapa tusaidiane maisha.
KTV ilizungumza na watoto wawili wa Bi Halima ambaye mmoja ni mlemavu wa kusikia na uoni. Nao walikuwa na haya ya kusema.
Sie skuli darasa la sita tulidaiwa pesa za mitihani. Baba yetu ukimpigia simu hapokei, kila ukimpigia simu hapokei. Mama ndo akachanga changa hivyo hivyo, akachanga changa akanipa, nikaenda nikapeleka skuli nikatoa za mitihani fresh. Mimi baba yangu nikikaa naye miaka yote anipiga magongo kapweza.
Maisha yetu ndio kama hali halisi mlivyoambiwa. Tunaishi hivyo hivyo, siku tunapata, siku tunakosa, maisha yanaenda. Mamangu ana watoto, mama zangu ana watoto, mpaka sasa hivi watoto wote hapo nyumbani hapa wamekaa kitako, hakuna mmoja anayesoma. Wameshindwa ni madaftari, mabuku, sare.
Amina Yusuf Ramadhani ni jirani lakini ni mwanaharakati pia ambaye naye kutokana na kuguswa na familia hii anatuelezea anavyoifahamu familia hii pamoja na kutoa wito kwa serikali.
Taarifa nilipokea kwa majonzi, ingawa ni jirani yangu, lakini tulikuwa hatuna maingiliano, tunaulizana hali tu. Lakini muda mfupi baada ya kufanya mazoea, nilikuja nikagundua kitu ndio ambacho kilinitia imani na ikabidi nitoe msaada kwao. Niligundua kwamba katika familia hii kwamba kuna mama analala mpaka chooni kutokana na mazingira halisi ya nyumba. Nyumba ni banda waliloazimwa lenye vyumba viwili, lakini mna watoto karibu ya 15, 16. Kuna watu wazima wawili na kuna watoto wachanga wengine wawili. Sasa kulala kwa vyumba viwili ni shida. Kwa hiyo kujichokomeza, imebidi wengine walale vyooni. Baada ya kuona hali, ikabidi nimwite mama moja nimuulize kwa nini. Ndio akaniambia kwamba sote wawili tumetelekezwa na waume zetu. Huyu mmoja mume yuko Tanga, alimtelekeza kwa sababu anazaa sana, kwa akaamua kumkimbia na kumtelekeza na watoto. Lakini huyu mwingine alimtelekeza baada ya kumuoa rafiki yake, mtu akiwa karibu. Alimuoa na akachana naye na watoto. Baya lililoniumiza zaidi kwamba watoto hawasomi. Kwenye watoto 10 na wote hakuna mtoto ambaye anakwenda shule hata mmoja.
Pingamizi, hawana mabuku, hawana mikoba, hawana viatu, hawana uniform. Lakini vile vile kuna bwana wanahitaji transfer kutoka Pemba kuja Unguja. Uwezo wazee hawana. Na katika watoto hao mmoja ni mlemavu. Mlemavu wa uoni, lakini vile vile wa usikivu. Sikio lake moja halina tundu kabisa ya kusikilizia. Lakini sasa chafanya mama bila kutaka, bila kupenda, anawanyima watoto haki zake za msingi za kupata elimu. Hasa wanashirikiana na watoto wanakaanga samaki, wengine wakasaidiane kuuza ili wapate pesa ya kula. Kwanza ndio muulize mama mmoja akaniambia kwamba kesi yake iko mahakamani. Kaambia mahakama gani? Akaniambia iko Vuga. Kwa hiyo tulichokifanya kwanza tutaka kujua file number ya kesi na nayo hakimu gani. Kwa bahati akaniletea hizi document na tayari akaniletea document hizi na tayari tumetafuta wakili wa kujitegemea ambaye pia ni mwanaharakati aweze kuisimamia hii kesi upande wa mahakama. Kwa hiyo upande wa kuwezesha familia nikajaribu kuwapigia simu watu mbalimbali ikiwemo KTV ili tuweze kuombea msaada hii familia iweze kusaidiwa. Sababu mimi kama mimi sina uwezo wa kusema nitasomesha watoto wote ama wa kuwaletea chakula siku zote. Isipokuwa nakuja, tunachopata tunasaidiana, tunaliwazana, tunacheka. Huo ndo msaada wangu kwao.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hiyo ndiyo hali ya Bi Halima na watoto wake. Ni nini mtazamo wako kuhusiana na mkasa huu? Tuandikie maoni yako hapa chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.
Naomba itusaidie nyumba kwanza tu ya kukaa, na la pili alafu ndo nitaenda skuli.
Familia inadhalilika. Kwa hiyo ningeiomba serikali, ningemuomba mkuu wa mkoa, bado tuko katika mkoa wake Mheshimiwa Ayubu, mkoa mjini Magharibi. Tunaomba, nakumbuka katika ofisi yake anacho hichi kitengo, basi awatupie jicho la huruma, aje awaone na atoe msaada hususan kwa hawa watoto ambao hawasomi.